AM Online TV.
Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya imefanikiwa kukamata kinara wa mtandao wa wafanyabiashara wa dawa za kulevya aina ya kokeni nchini pamoja na kukamata jumla ya gramu 692.336 za kokeni zikihusishwa na watuhumiwa wanne katika operesheni maalum zinazoendelea nchini. Katika operesheni hizo, mamlaka ilimkamata mfanyabiashara kinara wa mtandao wa kokeni katika eneo la Boko, wilaya ya Kinondoni, jijini Dar es Salaam, ambaye alikuwa akitafutwa kwa muda mrefu pamoja na washirika wake watatu. Kati yao wawili walikamatwa jijini Dar es Salaam na mmoja alikamatwa katika kijiji cha Shamwengo, wilaya ya Mbeya vijijini, mkoani Mbeya. Huyu mfanyabiashara tuliyemkamata ni mfanyabiashara mkubwa wa dawa za kulevya aina ya kokeni. Mtandao wake ni mkubwa na ana watu wengi ambao wanawatumia katika kusafirisha dawa za kulevya ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo ni mfanyabiashara. Kwa hiyo huyu mfanyabiashara mkubwa tuliyemkamata anao watu ambao kwa wiki moja watu 10 wanasafirisha dawa za kulevya kwa kumeza aina ya kokeni kutoka nchini kwenye bara hili la Amerika Kusini kuleta kwenye bara la Afrika na kuzisambaza kwenye nchi mbalimbali ikiwemo Tanzania. Lakini utaona pia kwenye usafirishaji wa heroin zenyewe zinazalishwa hapa kwenye Pakistan na Afghanistan. Kwa hiyo kutoka hapa kuja hapa ni karibu sana. Ruti yake inachukua ndani ya siku wiki 2 au wiki 3 mpaka kufika eneo hili, tofauti na huku kutoka huku kuja huku. Kwa hiyo ndio maana cocaine mara nyingi inasafirishwa kwa kiasi kidogo kwa njia ya tumbo, kwa sababu huwezi kusafirisha kwa njia ya maboti kutokana na umbali inakotoka mpaka kufika huku, lakini pia ulinzi ulioko katika eneo hili si rahisi mtu kuweza kuvuka na dawa za kulevya na kuweza kuzivusha huku.
AM Online TV.